Yaani leo naitwa face to face na madam.
Yeah, yani nimekuona kazi zako, I can't wait unifanyie nywele. Yani mimi nataka kweli ARISTOTE unifanyie nywele.
Unataka?
Unifanyie nywele one day you do my hair.
Kwa unataka kuingia kwenye anga za ARISTOTE? Eh?
Yeah, we try, yeah?
Eh?
We try, we give it a try.
Eh?
Lazima tupate taste ya vitu tofauti tofauti, si ndio?
Eh, unataka kubadilisha ladha.
Yes, yes, nabadilika.
ARISTOTE mzee wa vikao. Kama naona wananzengwe sasa hivi, yaani lazima denda liwatoke. Madam kaingia kwenye anga za ARISTOTE.
Ndivyo, ndivyo.
Hebu jamani, sikia hiyo sauti, yani kama imechujwa jamani. ARISTOTE, watu wenye hela wanakula vyakula vya supermarket. Ah! Madam kanyoka, shingo imenyoka.
Oh, thank you.
Ah? Afu madam mikono yako laini, yani unavyonishika tofauti na wasichana wengine.
Ah, ARISTOTE naomba niache.
Ah, siwezi kuacha madam, sikuachi kihivyo, siwezi kuacha kirahisi. Nimeenjoy.
Acha na mimi.
Ni mwendo wa 4K. Kamera macho matatu haijawahi kukosea kwa kutoa clear. ARISTOTE mzee wa vikao. Ah, dogo janja kama iko Marekani anasukuma moshi tu jamani, kama Ulaya. Fanya kuiga ufilisiwe na Access Bank. ARISTOTE. Fanya kusaminisha, dogo janja anakwambia anakula maisha. Ah? Sasa hivi anamkiwa shikamoo. Watu wananiumiza jamani, dogo janja anakunywa, mke wake anapokea kwenye mdomo wake. Eh? Haya maisha haya jamani. Ah! Watu tunakula raha. Fanya kuiga ARISTOTE. Katikati ya maji watu sita kwenye boti. Kuvaa dera sio kazi, kazi kulishikilia. Dulla Makabila nakwambia angekuwa demu angepigwa miti na wahuni. Raha ya singeli ni kutingisha tako, matingisha tako. Fanya kulitingisha ARISTOTE mzee wa vikao. Ningekuwa demu ndo habari ya mjini. Dulla Makabila nakwambia hata ungikunywa alikasusi angipanda na wewe. Hata ukiweka mkonga na kesha na wewe hadi asubuhi. Enjoy mama, enjoy. Tingisha tako hilo ndo raha ya singeli. Kwenda shuka. Tingisha tako moja, jaribu kutingisha tako moja. ARISTOTE, ARISTOTE. Watu tuna enjoy. Ah, ningekuwa demu ndo habari ya mjini. Enjoy mama, enjoy, enjoy. Aha. Aha. ARISTOTE, ARISTOTE. Anaenda na beat, anaenda na beat, anaenda na beat. ARISTOTE, ARISTOTE. Mama komesha. Sauka tema. Tajiri kijana. Diamond. Diamond. Sauka tema. Tajiri kijana. Diamond. Diamond.
Lazima ujue kutofautisha.
Of course.
Eh.
Lazima tofautisha guys, eh? You know?
Eh.
ARISTOTE.
Lazima ujue kutofautisha Dalulu.
Yeah. Oh yeah.
Eh? Lazima ujue kutofautisha.
Of course.
Eh.
Lazima tofautisha guys, eh? You know?
Eh.
ARISTOTE.
Lazima ujue kutofautisha Dalulu.
Wallahi lazim simchambi ARISTOTE. Mimi ARISTOTE rafiki yangu. ARISTOTE tunajua na miaka 12 nadhani, almost 12 years that I met you. The time ulikuwa na saluni Mikocheni kipindi kile. Umeona eh? Mimi na ARISTOTE namjua tangu akiwa Mikocheni. Kwa hiyo kuna sometimes sasa tu nikamtania, lakini sio kwamba tunamchamba. No, it's not like that. We do jokes a lot. Umeona eh? Na kuna vizingiti na vizingiti ya vizingiti na vizingiti ambavyo vya kuongea katika mitandao. Sisi tunaweza tukataniana, but we don't take it really really serious. Umeona eh? At the end of the day ARISTOTE ni mfanyabiashara. Atafanya atakalofanya mradi aingize kula mdomoni. Sasa wewe utaenda utamtukana mwenzako kalipo mamilioni ya manywele kule. Umeona eh? Jide Temu, usijali shoga yangu. Yote heri, tuombeane uzima. Kaka corona tu kameharibu hali ya hewa. Kameharibu tu hali ya hewa. Kwa hiyo yani at the end of the day wote sisi ni wapiganaji. Umeona eh? Mbeo tu.
Huyu ARISTOTE iko siku atatingisha antena. Antena ipi? Anichambe mie? Ah, tutachambana mpaka asubuhi. Yaani bifu langu la ARISTOTE tutachambana mpaka asubuhi. Sasa tatizo la ARISTOTE ni kitu kimoja. ARISTOTE mnayemuona kwenye mitandao anavyoongea ni tofauti na ARISTOTE unayekutana naye uso kwa uso. Yaani sijui niwaambieje kwanza. Waliohudumiwa na ARISTOTE wanamjua. ARISTOTE anajua kumwaga sifa. Mwanaume anajua kumwaga sifa. Ha! Yaani anamwaga sifa hata kama ulikuwa unachonga atakwambia ni una jicho zuri la kurembua mtoto bulbul. Yeye mradi anaingiza kula. ARISTOTE mnayemuona kwenye mitandao ni tofauti na ARISTOTE ambaye unakutana naye uso kwa uso. Yaani akijua hapa pana hela, unamlipa hela yake. Hana shida na wewe. Yaani atakusifu na kuambia, chombo, ana hela huyo, huyu. Mama mahela, mama madola, utaambiwa kila kitu. Yeye mwenzako yuko kazini pale. Kila mtu anakula kwa urefu wa kambake, kila mtu mjini ana saluni. Kwani hawajaona saluni? Wewe unavotoka Mbezi mpaka unaenda mjini, hukuona kwamba kuna saluni hapo katikati hapo Mikocheni? Kwa nini unaenda kwa ARISTOTE? Mdomo wake ndo hela yake. Huo mdomo wake ndo unaomlipa. Sasa nyewe wenzangu mnayejitoa ufahamu mkafikiria mnamchukia mwenzenu anaingiza kula tu. Upo. Mimi umbea wangu unalipa shughuli yangu. Nikipiga umbea tirrrr, tirrrr, na wacha mnatiririka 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 kwa sababu mnakuwa mko excited, afu naingiza biashara. Tirrrr, nauza sold out. Nimemaliza. Tirrrr, umbea tirrrr. Kila mtu anakwenda kwa strategia, kila mtu na mipango yake mjini mama. Wewe shogangu subiria hapo we. Umbwele mbwele ukaniloge, mimi silogeki. Domo langu live zangu ndo zinanipa kazi, zinanipa kazi. Alafu licha hivyo, nikiwa na mteja nambembeleza kama malkia. Kwa nini tusifanye hivyo? Na mimi ni mjanja. Mtu akinitukana na screenshot na kuweka pembeni afu baadaye nakufuatilia. Nikishamfuatilia naangalia wewe, ah, kumbe huyu ni mteja. Kama ni mteja sikutukani. Nakupozia. Alafu nakwambia bwana, sikiliza, wewe ni mteja wangu. Basi usiniboe.
Jishaue, jishaue. Mwanafunzi huyo kutoka India. Wazazi wanajinyima ili yeye asome. Na amesema hatafanya ujinga kabisa, atafurahisha wazazi wake kwa kuja na maksi nzuri hapa mjini. Size medium kabisa, mtoto mbichi, kilomita chache ARISTOTE. Ah, shida sana. Hebu waoneshe nywele wambea wa Instagram wanaojifanya ni wambea na wajasoma. Aliyesoma kutoka Indiana maneno mengi. ARISTOTE mzee wa vikao, tabasamu fulani hivi kwa dharau. Hebu tabasamu kama vile wazazi wako vizuri kwenye akaunti. Aha. Aha. ARISTOTE mzee wa vikao. Hebu jaribu kunidharau kama vile sijalipa shule ya mwanangu. Aha. Yaani leo naitwa face to face na madam.
Yeah, yani nimekuona kazi zako, I can't wait unifanyie nywele. Yani mimi nataka kweli ARISTOTE anifanyie nywele.
Unataka?
Unifanyie nywele one day you do my
Kwa unataka kuingia kwenye anga za ARISTOTE? Eh?
Yeah, we try, yeah?
Eh?
We try, we give it a try.
Eh?
Lazima tupate taste ya vitu tofauti tofauti, si ndio?
Eh, unataka kubadilisha ladha.
Yes, yes, nabadilika.
ARISTOTE mzee wa vikao. Kama naona wananzengwe sasa hivi, yani lazima denda liwatoke. Madam kaingia kwenye anga za ARISTOTE.
Ndivyo, ndivyo.
Hebu jamani sikia hiyo sauti, yani kama imechujwa jamani ARISTOTE. Watu wenye hela wanakula vyakula vya supermarket.
Ah!
Madam kanyoka, shingo imenyoka.
Oh, thank you.
Ah? Afu madam mikono yako laini, yani unavyonishika tofauti na wasichana wengine.
Ah, ARISTOTE naomba niache.
Ah, siwezi kuacha madam, sikuachi kihivyo, siwezi kuacha kirahisi. Nimeenjoy.
Acha na mimi.
Jishaue, jishaue. Mwanafunzi huyo kutoka India. Wazazi wanajinyima ili yeye asome. Na amesema hatafanya ujinga kabisa, atafurahisha wazazi wake kwa kuja na maksi nzuri hapa mjini. Size medium kabisa, mtoto mbichi, kilomita chache ARISTOTE. Ah, shida sana. Hebu waoneshe nywele wambea wa Instagram wanaojifanya ni wambea na wajasoma. Aliyesoma kutoka Indiana maneno mengi. ARISTOTE mzee wa vikao, tabasamu fulani hivi kwa dharau. Hebu tabasamu kama vile wazazi wako vizuri kwenye akaunti. Aha. Aha.
ARISTOTE mzee wa.